Kuleta taarifa na maamuzi yaliyotolewa katika kikao cha kamati ya utendaji ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ya Tanzania ya Vodacom, kwa maana ya kwamba ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili katika nchi yetu ya Tanzania. Kamati ilikaa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2020. Na haya yafuatayo ndiyo maamuzi yaliyofanywa na kamati iliyokaa kikao hicho cha tarehe 29. Kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom, kulikuwa na mchezo namba 17. Mchezo huu ulikuwa unahusu timu ya Mbeya City pamoja na Yanga, na katika presi iliyopita mwenyekiti wa bodi aliweza kuelezea kwamba kuna kamati maalum ambayo iliundwa kwa ajili ya kuweza kuangalia na kufanya review ya matukio ya mechi ambazo zilikuwa hazikutoa zimetolewa maamuzi. Katika mechi hii mojawapo ilikuwa ni ya Mbeya City pamoja na Yanga. Kamati imepitia taarifa ya matukio ya mchezo huo kutoka katika kamati maalum na kubaini yafuatayo. Kutokana na mvua nyingi zilizokuwa zimenyesha wakati wa mchezo huo, hali ya uwanja ambao ulikuwa ni uwanja wa Sokoine ilikuwa sio nzuri na kusababisha utelezi kwa kiwango cha hali ya juu. Kulikuwepo na baadhi ya matukio yaliyolalamikiwa na timu zote mbili, ambapo kamati imejiridhisha hali ya uwanja ilikuwa sio nzuri, na hata hivyo kamati imetoa adhabu ya onyo kwa mwamuzi Florentina Zabron ili awe makini kwenye utekelezaji wake wa majukumu, ikiwa na pamoja na kuhakikisha hali ya uwanja inakidhi matakwa ya kisheria. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 kifungu cha 6 ya ligi kuu inayohusu udhibiti wa waamuzi. Sambamba na hiyo kamati maalum, kulikuwa na mechi namba 130 ambayo ilikuwa inahusu Simba pamoja na Yanga, mechi iliyochezwa tarehe 4 Januari 2020. Pia kamati imepitia taarifa hiyo ya kamati maalum na kubaini na kuja maamuzi kama yafuatayo. Kamati imebaini kuwa kulikuwa kuna matukio ambayo hayakuamuliwa kwa usahihi kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu. Kutokana na mapungufu yaliyojitokeza kwenye mchezo huo, katika utendaji wa kazi zao kwa mwamuzi Bi Jonesia Rukia ambaye ndiye alikuwa mwamuzi wa kati na mwamuzi msaidizi namba 1 Sudi Lila, kamati imewapa adhabu ya onyo ili matukio hayo yasijirudie tena. Adhabu hii pia imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39(6) ya Ligi Kuu ya Vodacom inayohusu udhibiti wa waamuzi. Hayo ndio yalikuwa matukio ya Ligi Kuu ya Vodacom ambayo yalikuwa yameelekezwa kwamba kamati maalum iweze kukaa na kuweza kuifanyia review, na imekuja na matukio hayo na maamuzi ya kamati ndio kama ambavyo nimeweza kuyasikia.